Mme wangu, yule dada mbona kasimama barabarani tu, anataka kufa nini? Ngoja nisimamishe gari, maana hao wengine huwa wanamkaga na stress zao bwana. James. Zuwena, vipi mbona unasimama barabarani tu bila mpango? Wewe kama umefilisika, rudi kijijini kwenu ukalime, usitutafutie kesi humu barabarani. We mwanamke, mimi sijaongea na wewe, kaa kimya. Nataka kuzungumza na James. Uzungumze na James wewe kama nani? Hebu tupishe huko. James, washa gari tuondoke. James, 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 kwa hiyo hutaki hata kunisikiliza saa hizi? Yaani saa hizi naonekana kama mbwa Zuwena mimi. Nashangaa msichana mzuri kama we dada, ukamkabidhi moyo mzee Makoti. Zumbe, ishia hapo hapo we mzee, nisije nikakutukana matusi ya nguoni. Tupo sokoni hapa, sitaki kukuzalilisha. Na nilishakwambia kwamba Makoti mimi ndo chaguo langu, sitaki vurugu na mtu, full stop. Kichuna, mimi nilikuwa nakutania tu, wala sipo serious. Tena ni vyema nimekutana na wewe hapa sokoni. Nataka nikuambie tu kwamba Kichuna, mimi nakuombea maisha mema na yenye baraka tele, muishi vizuri na mzee Makoti. Asante sana mzee Zumbe, mimi mwenyewe nakuombea maisha mema na yenye baraka tele na mke wako. Waswahili wanasemaga kwamba ncha ya mkuki haipigwi ngumi, lakini Zuwena ameipiga ngumi. Sasa ngoja dunia imnyooshe. Ya, ngoja sisi tumsaidie kuzitumia pesa. Acha nilewe nilewe, ninye tu mataputapu. Acha nilewe nilewe, acha tu nilewe nipunguze mawazo. Hiki kichwa chenyewe kidogo kitabasti kwa stresi. Ngoja tu ninywe pombe, labda kitatulia. Bosi, kumbe na wewe unakunywaga mataputapu? Hizi pombe zetu bwana. Wewe mtu na pesa zako Zuwena, huwezi ukanywa mataputapu bwana. He, hivi kumbe naona nijua. Njoo kae hapa basi unipe kampani. Mke wangu, mambo yanaendelea kuwa mazuri sasa. Vijana nimewarudisha kazini, wanaendelea kupiga kazi. Hongera sana mme wangu, saizi umekuwa mpambanaji. Mke wangu, saizi nimeamua kutuliza kichwa, nitafute pesa. Yaani tena ukiwa na juhudi utafanikiwa mme wangu. Yaani unajua nina mawazo kiasi kwamba hadi jana nimekosa sehemu ya kulala. Sasa Zuwena, unakosaje sehemu ya kulala wakati wewe mtoto wa kike tena mrembo kama wewe? Kama mke wako hayupo, naomba twende wote basi nyumbani kwako leo. Okay, usijali mrembo. Mama, kuweni makini sana na Zuwena. Zuwena sasa hivi kama mchawi. Nimemkamata mchana kweupe nyumbani kwangu, anawanga. He, toba, kama mchawi. Itabidi tuwe naye makini saa hizi. Karibu sana Zuwena, jisikie huru. He, kumbe ndo una chumba kizuri hivi, lakini naogopa mke wako asije akatufumania. Hapana, hawezi kurudi leo. Nani tena huyo? Ngoja nimwangalie, lakini hawezi kuwa mke wangu, atakuwa ni mgeni tu huyo. Huyu mwanaume ananiletea ushenzi. Vipi mke wangu, mbona umekuja bila taarifa? Taarifa nimezipata kwa majirani, umeingiza mchepuko humu ndani. Sasa leo nitamuonyesha cha mtemakuni huyo mwanamke. Hapana, hamna mwanamke humu ndani. Zuwena, sijui kama nitapona leo mimi. Kumbe wewe paka shume ndio mwizi wa mume wangu. Sasa nakwambia hutoki ukiwa mzima humu ndani. Taarifa za mwanzo tulizozipata, inasemekana kwamba huyo binti anaitwa Zuwena na amefumaniwa na mume wa mtu akapigwa mpaka kufa. Kwa hiyo mwili wake uhifadhiwe hapa, tutafanya upelelezi kuwatafuta ndugu na jamaa na tutawaleta hapa hospitali. Ndugu wapendwa watazamaji, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu toka mwanzo hadi mwisho wa series hii ya Zuwena. Kitu cha msingi nawaomba msubscribe channel yangu, subscribe Mpemba Comedy, mambo mazuri yanakuja.